Kwa kweli Mheshimiwa Diwani na Mheshimiwa Mbunge tunawapongezeni sana, hongereni sana. Lakini pongezi zingine ziziendee timu zote zilizoshiriki. Kati ya zile timu 13 tumesikia timu 8 ndio pekee zimeweza kuvumilia, zimeenda mpaka zilipofikia hapa hitimisho la leo. Nazipongeza sana. Lakini pia niwapongeze sana wa fainali wa leo. Nawapongezeni sana. Nawapongeza timu kutoka Msorokoto, lakini pia na hapa Matama kwa kazi mlioifanya. Nataka niwaambie, asiyekubali kushindwa sio nani? Sio mshindani. Nataka niwaambie kwa namna ambavyo nimeangalia, mara nyingi nimekuwa nikiangalia michezo timu za mijini mijini zile, hakika nilikuwa sitegemei kuyaona haya ambayo nimeyakuta leo hapa. Hakika timu ya Misorokoto lakini na timu pia ya Matama mmeweza kuonyesha kiwango cha juu mno. Jioneni kwamba nyinyi ni mashujaa. Michezo oye! Michezo oye! Ndugu zangu wana michezo wa Msorokoto pamoja na nyinyi wa hapa Matama na wengine ambao mlishiriki leo, hata kama siwajui kwa majina yenu, nimejifunza mpo vijana wengi sana, mna vipaji vya hali ya juu sana. Jenista Mhagama nia yake hataki kuona watoto wake hawa wanabaki huku vijijini, na ndio maana mheshimiwa mbunge kila anapokwenda kwenye ziara zake atatoa zawadi mbalimbali za maendeleo, ikiwa ni pamoja na kuhudumia katika vituo vya afya, lakini lazima anatoa vifaa vya michezo. Uongo kweli, wana michezo? Jenista Mhagama oye! Kwa hiyo hilo lengo lake kubwa kuwaondoa vijana hawa, kwa sababu michezo sasa hivi ni fursa. Ndio maana tunaona leo mchezaji wa mpira anapata fedha, anapata mshahara mkubwa na anakuwa na manufaa makubwa mno kuliko hata mfanyakazi ambaye analipwa mshahara huko serikalini. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge anawatakia kila heri kwamba muendelee kujituma, vijana wa Msorokoto, lakini pia na vijana wa Matama. Nimewaona mpo, mnaweza. Mwingine nimeambiwa ni mwalimu, alikuwa anacheza pembeni huko, anaitwa sio mwalimu nani hapa? Wewe mwalimu bwana unacheza mpira. Sasa kazana kuwafundisha watoto wetu hapa Matama, lakini pia na mpira cheza. Wafundishe pia pamoja na michezo hawa watoto, ili kusudi muweze kwenda kwenye lengo la mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge anatambua katika michezo, michezo inawaunganisha, mnakuwa ndugu. Ndio maana watu wengine wanatoka Msorokoto, wengine wanatoka Matama, wengine wanatoka wapi. Leo mmejuana na watu wamekusanyika mahali hapa. Kwa hiyo mchezo kwanza ni furaha, michezo inatuunganisha, tunakuwa ndugu. Kwa hiyo ndugu zangu, mheshimiwa mbunge anawataka kila mmoja awe ndugu wa mwenzake. Lakini pia msiache kufanya mazoezi. Fanyeni mazoezi. Mpira hauchezwi na mzee Abdalla, mpira hauchezwi na mzee Shaibu kule usiku, hapana. Mpira ni mchezo wa wazi. Fanyeni mazoezi, jitumeni. Jenista Mhagama mbunge wenu anawaomba pia, pamoja na michezo, msiache shughuli za maendeleo. Ingieni shambani. Serikali ya awamu ya sita ya Samia Suluhu Hassan imewaandalia mipango mizuri, miundombinu rahisi na rafiki kwa ajili ya kuwawezesha katika masuala ya kilimo. Ndio maana leo pembejeo zimeshushwa, bei yake iko chini. Lengo wananchi hawa, nyinyi watu wa Matama, watu wa Msorokoto na kwingine kote, muweze kumudu shughuli za kilimo. Kwa hiyo msiache. Mheshimiwa mbunge anawatakia kila la heri katika kutekeleza majukumu mbalimbali ya kimaendeleo, ikiwa ni pamoja na shughuli za shambani. Endeleeni kuiunga mkono serikali yetu iliyoko madarakani ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Endeleeni kumuunga mkono mheshimiwa diwani wenu Manfred Mzuyu kwa namna anavyowapambania. Lakini pia mwisho, endeleeni kuiamini serikali ya Chama cha Mapinduzi. Michezo oye!
Niliamua nianzishe hiyo ligi kwanza kuunganisha vijana ili kutafuta vipaji kwenye mchezo wa mpira wa mguu. Miaka ya nyuma kata ya Mwikulu tulikuwa na timu nzuri sana ambazo zilikuwa zinacheza zinatuwakilisha mpaka wilayani, lakini katikati pale ikaonekana kuto kuwashirikisha kwenye michezo kama hii, tukaona tulikuwa tunafeli sana hawa wachezaji wetu, hasa kwenye kipindi kile tunapofikiria sasa timu zetu ziende zikashindana wilayani au kwenye kata za wenzetu. Kwa hiyo tukaamua ngoja tuanzishe hii ligi ili kutafuta vipaji Tuwe na timu ya kata. Kwa hivyo mpaka sasa hapa tulipo tayari tumeshatafuta timu ya kata ambayo tayari tutaweza kwenda kuwakilisha jimbo. Lakini hayo yote niliyafanya baada ya kushauriana na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Peramiho kwamba lazima kwenye kata zote tuwe tunatafuta vipaji vya namna hiyo.
Kwa kweli kocha alikuwa ametufundisha kucheza, alikuwa ametufundisha vizuri, ndio kwa maana tumeweza kuchukua ubingwa, na isitoshe sisi wenyewe tulikuwa tunapambania kwa hali na mali tuweze kuchukua ubingwa, kwa sababu ni mchezo ulikuwa unafanyika nyumbani. Kwa kweli kwenye upande wa kutujenga, umetujenga kisaikolojia vizuri kabisa, na sisi tumejifunza kitu. Najua tulivyomaliza mashindano haya, mashindano yanayoendelea, tutazidi kujipanga vizuri na tutafanya mazoezi ya nguvu kuendelea na mechi ambazo zitakazoendelea mbele. Namshukuru sana Jenista kwa kuandaa ligi hii, yani tunamshukuru sana na tunamtegemea sana, azidi kuendelea kuwa na sisi.
Tangia tumeanza kucheza ligi yetu tumeona mambo yameenda vizuri, ligi imeenda vizuri na tulijipanga, ila sababu hii ni fainali tumeshindwa kuchukua kombe kwa sababu mchezo tulizidiwa, na tutaona mchezo mwingine, ligi nyingine ikiendelea na kuweza kupambana tena upya. Mheshimiwa Jenista tunamshukuru sana na tunaomba asichoke kuweka mashindano kama haya kwa vijijini kama humu.
Hii ligi ina timu 8. Ilikuwa na muunganiko wa timu 8. Ligi ilianza kwa mfumo wa hatua ya makundi. Kulikuwa na kundi A na kundi B. Mechi zimechezwa zote, zimetengeneza timu 4 ambazo zilienda kucheza hatua ya nusu fainali. Timu 8 tukatengeneza makundi mawili A na B. Tumepata timu 4 ni nusu fainali, zimeingia timu 4. Katika timu 4 zimecheza nusu fainali, zimepita timu 2 ambayo Msolokoto na Matama zinacheza fainali. Mshindi wa tatu imechezwa jana CDA na timu ya Lizaboni Kinogasene. Mshindi wa tatu amepatikana jana CDA, timu ya Mukuru Barabarani. Kwa hiyo mshindi wa kwanza zawadi iliyoandaliwa ni 350,000. Mshindi wa pili atapata 150,000 na mshindi wa tatu atapata 100,000. Kwa hiyo tunashukuru ligi imeenda vizuri na saizi tupo kwenye hatua ya fainali, ndio ndipo tunamalizia. Tunashukuru sana viongozi wetu wa ngazi ya juu ikiwemo Rais Dr. Samia Suluhu kwa kushiriki kwa kiwango kikubwa sana kukuza eneo letu la michezo kitanzania. Saizi mpira tunauona unaenda spidi ya juu sana. Lakini pia tunamshukuru mheshimiwa wetu, mbunge wetu kwa kutupenda, kwa kutujali, kwa kutukumbuka kwenye burudani mbalimbali kama hizi. Maana zamani kijijini kama huku kuona burudani kama hii ni ndoto sana, lakini saizi tunazipata hizi burudani kiwa karibu kabisa hapa. Kwa hiyo tunashukuru sana, lakini pia tunashukuru kwa michango yake mbalimbali kwenye kata zetu au kwenye nchi yetu kwa ujumla wetu. Tunamshukuru mheshimiwa wetu diwani kwa kutuwekea burudani kama hii. Ni kweli tumeenjoy sana, maana kila siku hapa jioni tunapata burudani. Tunaangalia timu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali, timu ambazo hazijawahi kukutana lakini hapa zinakutana na tunapata burudani. Tunasema asante sana kwa umoja wao wote, viongozi hao, Mungu awabariki sana.